Esther. Atafuatiwa na Mheshimiwa Ernest Nolo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi ya kuchangia. Kwanza kabisa nianze kuendelea kukupongeza wewe kwamba katika kipindi chote ambacho mimi nimekuwa nikikufuatilia kuanzia ukiwa naibu spika na mpaka sasa hivi umekuwa spika, kiukweli nafurahishwa na namna ambavyo unaendesha bunge hili, na mimi niseme kwamba ni miongoni mwa maspika bora kabisa Afrika ambao unapaswa kuigwa. Lakini pia niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais, na pia niendelee kusema kwamba bado hata yeye amekuwa ni record breaker. Ni miongoni mwa marais ambao wameingia kwenye historia. Hakuna taifa lolote kwa sasa ambalo unapotaja jina la Dr. John Pombe Magufuli hakuna asiyejua. Mimi niende kuchangia mpango wa miaka 5 na mpango wa mwaka mmoja kwenye eneo la biashara, na bado niendelee kuongelea kwenye eneo la mipaka. Mimi natamani kuishauri serikali kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti ulisema hapo kwamba sisi wabunge wawakilishi wa wananchi ndio watu wa kwanza kabisa na sahihi wa kuishauri serikali. Nasema kwamba serikali bado haijaitendea mpaka wa lango la SADC. Ninapoiongelea nchi ya Kenya ina mipaka zaidi ya 4. Kuna mpaka wa Silali, kuna mpaka wa Namanga, kuna mpaka wa Holili, kuna mpaka wa Tarakea, kuna mpaka ule ambapo ukipita Tanga unaenda Mombasa, bado yote ile ni Kenya. Nchi moja tu ina mipaka karibu 5. Nataka kuishauri serikali kusema kwamba there is no way Zambia itakuja kupata bahari. Dunia imeumbwa na itaondoka, Tanzania ndio yenye bahari. Kwa vyovyote vile nchi zote ambazo ziko kusini mwa Afrika zinategemea bandari ya Tanzania kutoa vitu vyao kutoka kwenye nchi za Ulaya, na bado wanatarajia kwenda kupita Zambia kwa ajili ya kupeleka kwenye nchi zingine. Kwa hiyo naweza nikasema kwenye lile geti moja tu la pale Tunduma ni mpaka ndani ya mpaka. Unaonekana tunaipaka Zambia, lakini nyuma tumebeba nchi nyingi. Je, serikali haioni sababu ya kupanua mpaka ule ili tuendelee kunufaika nao? Kwa sababu mimi natokea sehemu zile za Tunduma. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la ndugu zetu kutoka vijijini, hata kwenye kijiji changu ambacho mimi natoka. Wako ambao ni wafanyabiashara wako pale wanasukuma baskeli tu kwa ajili ya kupokea mizigo. Lakini unapokuwa Tunduma hakuna biashara yoyote kubwa ya nyumba za kupanga, kwa sababu hata Mtanzania wa kawaida ambaye hajui kusoma na kuandika, kwa biashara ndogo ambayo anaifanya pale kwenye mpaka, ana uwezo wa kujenga na kuishi. Serikali inaendelea, tunaendelea kulalamika, wananchi wanaendelea kulalamika kwamba hakuna ajira. Je, hatuoni sababu ya kuboresha mipaka na sehemu zingine? Hata wale ambao wako darasa la 7, mipaka itakapotanuliwa watakuja kupokea mizigo ya wageni, watajipatia riziki, kwa sababu Mungu hakutuumba watu wote tukafanana. Ndio maana kuna rais, kuna waziri, kuna mwalimu wa shule ya msingi na kuna msukuma mkokoteni. Kwa hiyo tutumie fursa ambazo tulizonazo ili kwa ajili ya kutatua matatizo. Bora kidogo cha halali kuliko kikubwa cha haramu. Hata maandiko matakatifu yanasema aliyenacho huongezewa, asiyekuwa nacho hunyang'anywa hata kila alichokuwa nacho. Lakini sisi tunavyo, hatuvitumii sahihi. Nitolee mfano ule ambao nitaka kutoa nilipoishia. Ni kwa namna gani biashara za magendo zinavyotoka zile nchi za kusini mwa Afrika na hata nchi za Afrika ya Kati, mfano Kongo. Kwa mfano nikiongelea vipodozi. Vipodozi vya kutoka Kongo vimekatazwa kuingia hapa nchini Tanzania, inachukuliwa ni magendo. Lakini ukipita huko Dar es Salaam wapi, bado unakuta Carolite zinauzwa. Zinapitaje kama pale patrol inafanyika? Mimi natoka jimbo la Momba. Unapokuwa pale Livingstone Zambia, mtu anapotoka na bidhaa kutoka Namibia, anapotoka na bidhaa kutoka Zimbabwe, Botswana, Anapoingia Lusaka, unapoingia unafika mji mmoja unaitwa Mpika, pale kuna njia mbili, njia panda. Weza uamue kwenda Ndola ambayo uende boda ya Kasumbalesa kule, mtu achukue vile vipodozi. Na anapokuwa pale Mpika ana uwezo wa kuamua kupita barabara ya Tunduma atokee pale lilipo lango la Sadeki, au aamue kupita mali kunaitwa Kasama kutokea Mbala Road, anaingia upande wa jimbo la Momba, ambapo kutokea inapoanzia Tanzania kuingia tarmac ya Zambia ni kilomita 1.5 tu. Na mimi niliyesimama hapa ni living testimony, natoka kwenye kata mpakani. Kipindi chote nikiwa nasoma Mbeya Day, inapofika kuanzia mwezi wa 12 wa kwanza barabara hazipitiki, tunapaswa kwenda kupita Zambia ili tuweze kufika Tunduma. Na mazao mengi yanatoroshwa kwa kutumia njia hiyo. Mifugo mingi inatoroshwa kwa kutumia njia hiyo. Njia iko wazi, hakuna utaratibu wote uko pale. Serikali, kama mnatusikiliza ushauri, tunaona ipo sababu, iko nia na yako manufaa ambayo tutayapata pale ambapo tutaongeza geti. Kwa kuendelea kuongezea, kuna soko kubwa la kimataifa ambalo limejengwa ndani ya jimbo la Momba kwenye kata moja inaitwa Ndalambo Kakozi. Ni soko la kimataifa, zaidi ya bilioni 8 serikali imeweka pale. Kwanza serikali yenyewe iliona kwamba ni soko la kimataifa la mazao na mifugo lijengwe kwenye mpaka. Sasa kama limejengwa kwenye mpaka, soko hili litachochewa na nini? Tutataka tena kutoa mazao ambayo yanatoka Rukwa, yanatoka jimbo la Momba, tena yaende yakapite Tunduma. Hizi halmashauri zingine zinakuwaje? Zinawezaje kujitegemea kama haziwezi kusimama? Mazao yote yanatoka yanaenda Tunduma na hili soko. Lakini pia lilipo soko ndipo ilipo barabara ambayo inapita kwenda kwa baba yangu Kande. Kuna soko kubwa la kimataifa ambalo limejengwa ndani ya jimbo la Momba kwenye kata moja inaitwa Ndalambo Kakozi. Ni soko la kimataifa, zaidi ya bilioni 8 serikali imeweka pale. Kwanza serikali yenyewe iliona kwamba ni soko la kimataifa la mazao na mifugo lijengwe kwenye mpaka. Sasa kama limejengwa kwenye mpaka, soko hili litachochewa na nini? Tutataka tena kutoa mazao ambayo yanatoka Rukwa, yanatoka jimbo la Momba, tena yaende yakapite Tunduma. Hizi halmashauri zingine zinakuwaje? Zinawezaje kujitegemea kama haziwezi kusimama? Mazao yote yanatoka yanaenda Tunduma na hili soko. Lakini pia lilipo soko ndipo ilipo barabara ambayo inapita kwenda kwa baba yangu Kandege kwenda kwenye bandari ya Kalemie. Kwa nini kusiwe kuna sababu ya kupata geti? Tunaiomba na kuishauri serikali tupate geti mahali hapo ili tuweze kuzuia biashara zote haramu, biashara za magendo. Lakini sambamba na hilo, kwa kuongezea, kumetokea na migogoro mingi sana ya ardhi, kwa sababu kutokana tuko mpakani, Kongolizi wengi na Zambians wengi wanawatumia Watanzania hao kwa ajili ya kuja kumiliki ardhi kwa sababu ni kwenye mpaka. Tunaiomba sana wizara yenye dhamana husika, jambo hili mliangalie kwa karibu sana. Tunaomba wizara ya ardhi ifuatilie hati zote ambazo watu wanaonekana wanapata hati ndani ya halmashauri ya Momba, na muda mwingine ni wafanyabiashara hawa wanavaa uhusika wa Tanzania, lakini wanawalinda hawa watu ni wahamiaji. Sheria ya ardhi ya Tanzania inamkataza mtu yeyote asiyekuwa Mtanzania kuweza kumiliki ardhi, na kama anataka kumiliki kama mwekezaji, ziko sheria ambazo zinamtaka mtu ni kwa namna gani aweze kumiliki ardhi. Kwa kuongezea hapo hapo kwenye swala la ardhi, sisi watu wa halmashauri ya Momba na ndugu zangu wengine halmashauri zingine ambao wanapitia changamoto kama hili, hatutamani kuona tunafika kwenye matatizo ambayo ndugu zetu wa Kiteto na Morogoro wanayo. Limetokea wimbi kubwa la wawekezaji ndani ya jimbo la Momba kutokana na ule mwamko wa lile soko kuwepo na ule mpaka kuja kumiliki ardhi kinyume na taratibu. Kaka yangu Kunambi alisema pale, tunaomba ardhi ambazo hizi zinaonekana ziko sehemu ambazo ni muhimu, kwa mfano sehemu kama hizi za mipaka, kwa kuwa wananchi wa maeneo haya wengi wao wanakuwa ni watu wa kipato kidogo, serikali iingilie kati, yapime yale maeneo.
Itusaidie kuyapima hapo mbeleni, yatatusaidia kwa sababu huko mbele tunajua tu lazima mpaka utafunguka, biashara zitafanyika nyingi, ardhi itapanda thamani mahali pale. Na wawekezaji hao cha kwanza wanamiliki ardhi kinyume na taratibu. Mtu anamiliki ardhi eka 800 lakini amepata hati ambayo amepewa na kijiji. Au mtu anamiliki ardhi zaidi ya eka 100, alipaswa angalau kutoka eka 50 mpaka eka 100 apewe na halmashauri, lakini anasema ana hati ya kijiji. Wanamiliki ardhi kinyume na taratibu, lakini hawaziendelezi ardhi hizi, lakini pia hawalipi kodi ya ardhi. Na wao ndio watu wa kwanza kuchukua sheria mkononi na kuanza kuwaweka watu ndani. Wao wameshavunja sheria tatu, lakini wanaweka watu ndani.
Asante sana Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, asante sana kwa mchango wako mzuri.
Asante sana.
Mheshimiwa Ernest Nolo